Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikumbukwe, jukumu letu ni kuhakikisha unafahamishwa kila habari, taarifa na mambo kadha wa kadha yanayojitokeza duniani kwa ujumla. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV. Kama bado hujawa mwanafamilia, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe, kisha gusa alama ya kengele iliyoandikwa all notifications. Hapo utapata kila video yetu punde tu inapopandishwa hewani. Mjini Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV, na kwenye biography kuna namba yetu ya WhatsApp ambayo unaweza ukatushauri ama ukachati na sisi, lakini pia kama kuna tukio sehemu yoyote unahitaji lishutiwe ama kuna kitu ambacho unatamani kushare na jamii kwa ujumla, unaweza ukatucheki WhatsApp kwa namba hiyo hapo. Lakini pia usisahau Facebook, pia tunapatikana kwa jina la Hatua TV. Moja kati ya habari kubwa katika ulimwengu wa burudani ni inayomuhusu Harmonize na wafuasi wake. Tunajua kwamba Harmonize ana recording label inayoitwa Konde Music Worldwide, ambapo wale wafuasi wa recording label hiyo ama wale ambao wanashabikia Konde Music Worldwide ama Konde Gang huwa wanajiita, na yeye pia huwa anawatambua kama Konde Gang FC. Sasa moja kati ya matumaini yao makubwa Konde Gang FC ilikuwa ni Harmonize pindi atakapoanza kuchanua kimataifa, basi kuna moja kati ya wasanii ambaye aliapia katika profile ya Harmonize kitu kilichothibitisha ama kilichoonyesha dalili ya kuwepo kwa collaboration na msanii huyo, na si mwingine ni Chris Brown, Chris Breeze kutoka Marekani. Kipindi ambacho Single Again inaendelea kufanya vizuri sana duniani. Of course ni moja kati ya ngoma ambayo ukisikia tobo kwa Harmonize basi hapa ndipo ambapo amatobolea. Kwa ngwaru unajua ina views zaidi ya milioni 100 katika ukurasa wa YouTube, lakini haina nguvu kama ambavyo ina nguvu Single Again ambayo ina jumla ya watazamaji kama 13,000 hivi kama sikosei nukta nne katika ukurasa wa YouTube, kwa sababu video tayari imeshahit zaidi ya watazamaji milioni 8 huku audio ikiwa na milioni 5.3, almost kama milioni 12, 13 hivi na yes, 13.4 katika ukurasa wa YouTube. Sasa hii ni moja kati ya nyimbo ambayo imemfungulia mipaka Harmonize kimataifa na maeneo mengi zaidi. Nyimbo imekuwa supported basically Nigeria, lakini pia Afrika Kusini, Zimbabwe na nchi nyingi za Kiafrika mpaka katika nchi za nje. Sasa saizi yupo katika world tour ya kwake anayoitwa Single Boy World Tour na yupo Marekani, na alisema kuna bonge moja la remix ambayo inakuja na mastaa wengi ambao wengi tunawafahamu ni wakubwa, si kwa Afrika wala si kwa Amerika ama Ulaya, ni duniani kwa ujumla. Na baada ya kuweka picha ya Chris Brown, wengi walikuwa na matarajio na walikuwa wanahisi basi Chris Brown ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kawa wanahusika kwenye moja kati ya matukio ama wanahusika katika hiyo collaboration. Sasa yes, imetoka Zanzibar kabla ya remix ya Single Again, na yeye mwenyewe anasema bado remix itatoka na ina mastaa hao. Matarajio makubwa ya Konde Gang FC ni kumuona Chris Brown ndani ya remix hiyo. Je, Harmonize yeye mwenyewe anasemaje kuhusiana na hili? Kuna uwezekano kweli wa kumpata Chris Brown na kumweka katika video ama katika nyimbo yake ya Single Again? Tumeona watu kibao wakisupport. Davido kutoka Nigeria ni moja kati ya watu ambao wameisupport hii nyimbo na kusema yeye pamoja na mke wake anaipenda sana. Lakini juzi tu hapa Davido amesema ameanza kuchaji rasmi wanamuziki kufanya naye collaboration. Kama anakufahamu basi atafanya $100.
Anaweza akakuchaji I mean dola 1,000 kama anakufahamu kwa ajili ya collaboration moja. Je, kwa Harmonize Single Again anaweza kaifanya bure? Tumeona msanii pia Young Scares kutoka Nigeria. Huyu ni mwanaye, rafiki yake kabisa. Tunafahamu muda na wasaa wowote akihitaji, basi anaweza akafanya naye jambo pasi na kuwaza. Ni moja kati ya kitu ambacho kiuhalisia yeye mwenyewe Harmonize amethibitisha na inafahamika vyema kwamba huyu ni miongoni mwa watu ambao anafanya nao poa na ni mshikaji wake kabisa. Lakini tunapokuja kwenye swala la Chris Brown ni issue nyingine. Of course tumeshuhudia Chris Breeze amekuwa ni mtu ambaye ana support sana muziki wa Kiafrika, amekuwa akiwapushi sana wasanii kutoka Afrika, kafanya ngoma kadhaa na Davido na zimeenda. Of course watu wengi wanaona kwamba kwa sababu jamaa anapenda Africanicity, anapenda blacks, basi inaweza ikawa ni rahisi kwa Harmonize kumweka ama kumrudisha katika remix ya Single Again. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Kwa sababu moja kati ya matarajio na uhakika mkubwa ambao Konde Music Worldwide ama Konde Gang FC wanakuwa nao ni juu ya hii collaboration. Na ikumbukwe Harmonize amesema ana shoot video mbili ndani ya jiji kubwa lenye starehe nyingi duniani. Hii ni Florida, Miami by the way. Ana ameshaandaa set na atakuletea moja kati ya video inayomuonyesha akiwa katika sets day 1 na day 2 na kile kinachoendelea huko Miami. Lakini pia wengine wanasema bado anaendelea na tour yake ya Single Boy World Tour, ili hali tayari he is not single anymore, yani kwamba si mtu ambaye bado yuko mwenyewe tena, hana mahusiano, kwa sababu tayari alishapata ama alishamweka wazi mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine tayari anampenda na yupo naye kwenye mahusiano. Issue inabaki kwenye remix ama kuna ngoma nyingine tofauti. Kwa mfano, nikupe mfano mmoja hivi wa moja kati ya wasanii ambao walishawahi kutusua kwa msanii tu kupenda ngoma yake. Kwa mfano Kontawa. Kontawa ni moja kati ya wasanii ambao kibongobongo alitoa Champion, ilienda maeneo mengi sana makubwa na ni ikawa anthem ya Tanzania. Wasanii wakubwa kwa kuipenda content yake wakaomba collaboration. Wa kwanza ni Nay wa Mitego, wa pili ni Harmonize. Hii inamaanisha kwamba kitu kikiwa kizuri, wale wakubwa ambao kwa namna moja ama nyingine unatamani kuwa nao, basi wanaweza wakakutafuta hata wao wenyewe. Tukirudi kwa Davido mwenyewe pia akafanya ngoma nyingi kali ambazo wasanii wa nje wameomba. Tumemwona Rema kafanya ngoma nyingi kali, Calm Down imeenda mbali sana mpaka wasanii wakubwa Marekani wamemuomba. Tuje kwa Burna Boy ndo usiseme, ni mkali wa hizi kazi. Tumemwona Ed Sheeran kutoka Uingereza katia sauti ndani. Kwa nini ishindikane kwa Harmonize ambaye tayari Single Again imeshasogea? Jibu lingine wanasema kwa sababu tayari Nigeria na Afrika ya Kusini walishakuwa na connections za kutosha nchini Marekani, lakini pia na duniani kwa ujumla. Kwa sababu kwanza population ya Nigeria, yani idadi ya watu Nigeria ni wengi zaidi kuanzia ndani ya nchi yao mpaka nje ya mataifa mengine tofauti tofauti. Kutokana na kuzaliana sana na kuwa wengi, basi huwa wanatawanyika na kwenda katika nchi tofauti tofauti. Walishaanza kuzamia na kuingia katika mataifa yaliyoendelea tangu zamani ukilinganisha na sisi Tanzania. Je, hicho ni kigezo pekee ambacho kinaweza kutufanya tushindwe kupenya kimataifa? Acha comment yako hapo. Lakini vipi ndoto ya Konde Music Worldwide ama Konde Gang FC ya kuona collaboration ya Harmonize na Chris Brown? Ndoto ya mchana au lolote linawezekana? Pia acha comment, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.